Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu tunavyopakia kupitia Monduli Online TV. Monduli Online TV imekuletea ziara ya mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha katika wilaya Karatu.
Changing step. Changing step. Kushoto geuka. Salamu kwa mgeni rasmi. Heshima toa. Macho mbele. Heshima. Kikosi maalum. Hatua moja mbele songa. Sisi UWT wilaya Karatu.
Kwa niaba ya UWT wilaya Karatu, tunayo furaha kubwa kukaribisha wilayani kwetu Karatu.
Tena tunasema sisi UWT wilaya Karatu. Kwa pamoja tunasema
Umoja wetu ndio ushindi wetu, na sasa si kazi tu, bali kazi inaendelea.
Sisi UWT wilaya Karatu. Kwa pamoja tunasema
Umoja wetu ndio ushindi wetu, na sasa si kazi tu, bali kazi inaendelea.
Sisi UWT wilaya Karatu.
Tumekusubiri kwa hamu sana. Tulipopata taarifa unakuja Karatu, kwa kweli tulifarijika mno. Tukasema kama mwenyekiti amekuja kwa ajili ya kutuzungukia tarafa zetu zote, na sisi tuna tarafa 4, maanake tayari utakuwa umezunguka wilaya nzima ya Karatu. Karibu sana ujionee akina mama amekaaje huko vijijini utakapokuwa umezunguka. Tunakutakia na afya njema na katika mizunguko yako yote.
Na katika shule yetu ya sekondari ya Florian na yenyewe ndio tumeanza maandalizi ili tuweze kukamilisha madarasa 7, lakini na mabweni 2 na vyoo matundu 11. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nilikuwa natoa takwimu hizi tu ili nionyeshe kwamba katika kipindi hiki cha miaka miwili hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi sana, na jukumu letu sisi tuliopewa dhamana ni kuhakikisha tu tunasimamia, na tumekuwa tukishirikiana vizuri na kamati ya siasa na mambo wilayani Karatu yanakwenda.
Pia wanafunzi wamefurahi sana hata tulivyoanza kutumia maabara hii, wanaonyesha sasa hata ule usikivu ni tofauti na ukifundishia darasani.
Sera ya elimu yetu sasa ni kuwa na maabara tatu, na nyewe wenyewe mmesema kwamba nguvu za wananchi zimejenga maabara zote tatu kwa milioni 60, lakini baadaye kwa mapato ya ndani mkaletewa milioni 15, lakini mwisho serikali kuu ikaletea milioni 30 ambayo nafikiri ndio imekuja kukamilisha haya mambo ambayo yalikuwa bado. Vipi kuhusu hizo maabara mbili? Kwa sababu hapo unasema ni kemia na biolojia.
Ni kuahidi tu kwamba haya majengo mawili yaliyobaki ya maabara tutakamilisha hatua kwa hatua, lakini tukipata tu mafungu tutawapatia tena darasa lingine, na naamini ndani ya muda mfupi tutakamilisha tu. Ukiangalia katika shule yote tunaendelea kujenga shule zingine mpya za sekondari kama 6 ambazo mwakani zitafunguliwa. Kwa hiyo changamoto ni kazi, tuko kazini.
Sasa hebu tuambie kwa kipindi hiki cha serikali hii ya awamu ya sita ambayo inataka kutoa majibu ya haraka kwa wananchi, lakini majibu yenye matumaini kwa wananchi na serikali yao inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, walau hata kama sio vyumba vyote viwili kukamilika kwa wakati mmoja, tuambie sasa kwamba pengine baada ya budget kwa mapato, hata kama haiko kwenye budget, je, kupitia mapato yako ya ndani unatuahidi nini kwenye hiyo maabara nyingine moja, ili walau tunaposema hatua kwa hatua, kwa sababu tunajua sasa hivi viporo inakuwa ni ngumu sana serikali kuu kuleta hela kwa ajili ya viporo, tunatumia mapato ya ndani sehemu kubwa, maana wanahesabu kama maboma. Hebu tuambie sasa kwamba unaposema kwamba tutalikamilisha lifikapo lini?
Tunategemea mara nyingi fedha hizi za milioni 30 30 kutoka serikali kuu, Lakini kwa heshima ya ziara yako, hata tukikosa hizo kwa mapato yetu ya ndani, na kuahidi tutakamilisha darasa moja.
Na niseme pia mwalimu, niwapongeze sana na bodi yako, maana najua hapa mmetumia force account kwenye ujenzi wa hizi maabara, kwamba na niseme kwamba maabara hii niliyotembelea na nyingine tumeona kwamba kuna value for money. Kwa hiyo niwapongeze sana, thamani ya hela inaonekana na kazi iliyofanyika ni kubwa. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo kwamba tuendeleeni kuunga serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo kwa sehemu kubwa wote ni mashahidi sasa kwamba amejikita kwenye sera ya elimu, lakini kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu bora. Sasa kwa hiyo wanapoleta fedha tuhakikishe kwamba tunazisimamia kwa uadilifu, lakini kwa wakati pia.
Karibu mgeni wetu, mama wa mkoa, pia na viongozi wa wilaya wetu pia na wilaya, tunawakaribisha. Karibu mgeni wetu, mama wa mkoa, tuko nyuma yako kudumisha umoja wetu wanawake. Mama wetu wa mkoa, tuko nyuma yako kudumisha umoja wetu wanawake. Pia na ilani ya chama tukufu, Chama Mapinduzi, tutekeleze wewe wewe kwa kishindo. Mema yake ya kulia, epuka mbali ushoga, pinga huo ni uasi. Mungu wetu bariki, pinga huo ni uasi. Hongereni viongozi kufika kata ya Buge. Mwenyekiti wetu Flora, dumisha umoja wetu. Mwasiti katibu wetu, ongozeni kwa umoja. Hakika twawaombea mbele za Muumba wetu. Hongereni viongozi kufika kata ya Buge.
Tunawakaribisha wageni toka ngazi wilaya na mkoa. Karibu karibuni mjisikie, twaomba mtugawie mlio nayo. Tunawakaribisha wageni toka ngazi wilaya na mkoa. Karibu karibuni mjisikie, twaomba mtugawie mlio nayo.
Sora zelote karibu, tarafa ya Endabashi, mjisikie nyumbani na katibu wa mkoa. Ziara yenye baraka, ukaguzi wa miradi, wanawake jeshi kubwa na kazi iendelee.
Kwanza kabisa kwa niaba yake nasema asanteni sana kwa kunichagulia mwenyekiti, mama mkulima, mama mfugaji kama mimi na wewe ambavyo tulivyo. Ni mwenyekiti msikivu, ni mwenyekiti mpenda watu, ni mwenyekiti mtendakazi, ni mwenyekiti asiyekuwa na majungu, ni mwenyekiti asiyekuwa na makuu. Lakini kwa sifa hizo, baada ya kuchaguliwa, tukakaa mezani tukapanga kufanya ziara. Ziara hiyo ni pamoja na kushukuru.
Siku zote na mahali popote unapopewa zawadi ama unapochaguliwa, unaposhukuru, inajenga heshima pamoja na utu wako.
Tumekuwa na wimbi kubwa la ndoa za jinsia moja, lakini ulawiti kwa mtoto wa kiume. Lakini vile vile tumekuwa na taarifa za ubakaji kwa kiasi kikubwa wa watoto wa kike, hasa wanaosoma na watoto walioko majumbani. Ninaomba wazazi na ndugu zangu wanaenda bashi, turudi kwenye mila na desturi. Tuendelee kukaa na watoto wetu na kuongea nao. Tuambie athari za wao kufanya mapenzi ya jinsia moja, mapenzi ya kujamiana mtoto wa kiume kwa wa kiume. Tuwaeleze watoto wetu wa kike jinsi ambavyo kuna hasara ya kuanza mapenzi wakiwa wadogo. Lakini tuwaeleze kwamba sio mimba tu ndio hasara, lakini hata maumbile yao na namna ya wao kupata watoto mbele inakuja kuwa ngumu. Tuendelee kulea watoto kwa misingi ya dini na imani zetu. Turudi tuendelee tuwarudisha watoto kuwajengea hofu ya Mungu. Watoto wakimjua Mungu na mambo mengine, matendo maovu yanawaepuka. Tumekuwa mbali sana na watoto wetu. Watoto wanatoka shuleni, akija nyumbani unampangia kazi. Lakini mama huna muda wa kukaa na yule mtoto kumuuliza amekutana na maswaibu gani mchana, au amekutana na maswaibu madhila gani akiwa shuleni, au amekutana na madhila gani akiwa machungani. Mama zangu na baba zangu, tuache kuwaogopa watoto wa kike. Ninawaomba sana, taarifa na takwimu tulizonazo Arusha inaongoza kwa vitendo vya ukatili. Ninawaomba pale tunapokutana na vitendo hivyo tusivimalize wenyewe nyumbani. Tusimalize kimila, turipoti ili tuote kwa pamoja, tupaze sauti zetu kwamba Tanzania bila ushoga inawezekana. Tanzania bila vitendo vya ukatili vinawezekana. Kina mama, mnanielewa? Tuongee na watoto wetu. Mwisho wa siku tutakosa vizazi ambavyo vitaturithi sisi. Tutakosa watoto ambao wataendeleza miji yetu, hasa watoto wa kiume. Kuna athari kubwa sana kwa sasa hivi kwa watoto wa kiume, lakini vile vile kwa watoto wa kike. Lakini pia tunazungumza habari ya ukatili wa mwanamke. Tunasema pia kina baba tuache kufika mahali kuchukua sheria mkononi, kuwapiga wake zetu, wake zenu na baadaye kuwapotezea maisha. Ninaomba sana wote turudi kwenye misingi ya imani, turudi kwenye misingi ya mila na desturi zetu, tuhakikishe kwamba tunaendelea kuishi katika yale matakwa ambayo Mwenyezi Mungu anapenda.
Hii ni Monduli Online TV, Kaburu.